Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka kufikia mwezi Septemba mwaka jana, mkoa wetu wa Geita una jumla wateja 78,450. Mkoa wetu wa Geita wakati tunaanza tulikuwa tunapata umeme kutoka Mwanza, unavuka pale ziwani, unapita Sengerema, unakuja huku. Lakini kwa leo tuna kituo cha gridi ya taifa ambacho kina uwezo wa megawati 90. Pia tunapata umeme kutoka kituo cha Bulyanhulu ambacho kina megawati 18. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo chetu cha Mpomvu hapa kinalisha wilaya yote ya Geita, kinalisha na wilaya yote ya Sengerema. Kituo chetu cha Bulyanhulu kinalisha upande wa wilaya ya Geita vijijini kwa maana Katoro, Rwamgasa na Nyarugusu mpaka Bukoli, na kinaenda kidogo na upande wa Chato, upande wa Buseresere. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna urefu wa laini kubwa za kilovolti 220, kilomita 202, kilovolti 33, kilomita 2100. Tuna idadi ya transformer 866 na mpaka kufikia mwezi wa 9 tuna idadi ya wateja wakubwa 83. Ni ongezeko kubwa sana kwa kipindi cha miaka 4. Niwashukuru sana Jeshi la Polisi. Jeshi la Polisi tumekuwa bega kwa bega nao tangu tulipoanza mkoa mpaka sasa hivi. Wakati tunaanza mkoa ilikuwa mtu akiripoti taarifa kukosa umeme jioni, kulikuwa na msitu mkubwa sana maeneo ya Buhalahala pale, tulikuwa hatuwezi kwenda peke yetu, lazima tukaombe escort polisi, na bila kusita, hata iwe saa 8 usiku walikuwa wanatupa company, tunakwenda tunatatua tatizo, tunarudi. Pia Katoro, wakati tunaanza 2016 hapa, ikifika saa 1 saa 2 ulikuwa huwezi kwenda Katoro. Jeshi la Polisi walitupa company sana. Kwa namna pekee nitumie nafasi hii kuwashukuru sana sana.
Yes, nimesikia akieleza kadhia ambayo anaipata katika eneo ambalo wapo kwamba wakati mwingine umeme unakatika na mengineyo kama hayo. Niseme tu, mtakumbuka mnamo tarehe 2 mwezi wa 9 mamlaka ya hali ya hewa ilitangaza kuhusu upungufu wa mvua, na hii tunaita climatic change, ni mabadiliko ya tabia ya nchi, na mabadiliko haya yameathiri mikoa mingi, na sio mikoa tu, nchi mbalimbali. Na sisi ni mojawapo. Mimi kwa makazi naishi Dar es Salaam. Kwa wale ambao mnaujua mji vizuri, tumezoea kusikia kila mwaka katika mvua za masika tunasikia kuna mafuriko katika mto Msimbazi ambayo yanapelekea wakazi ambao wako pembezoni wanaathirika na mafuriko yale. Lakini mimi ni shuhuda, katika mwaka huu sijapata kusikia habari ya mafuriko, na hii ni ishara kwamba hapakuwa na mvua zilizonyesha. Lakini tuna ndugu mikoani ambao wanategemea kilimo, wanalalamika pia kwamba mvua hazikunyesha. Na sisi kama shirika la umeme tumeathirika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tuna vituo ambavyo vinazalisha umeme kwa njia ya maji. Nazungumzia vituo kama Kihansi, Mtera, Kidatu, na vituo hivi ukiangalia viko katikati hapa Iringa, Morogoro, Dodoma katikati. Lakini pia kuna vituo ambavyo viko kanda ya kaskazini, vituo kama Hale, New Pangani Falls, Nyumba ya Mungu. Na hivi ni moja ya vituo ambavyo kwa sasa hivi wakati wa mchana inabidi tuvizime ili kufanya maji yajae vizuri na kuzalisha umeme usiku wa kutosha. Kwa hiyo sisi kama shirika la umeme tumeathirika. Lakini nini ambacho shirika la umeme linakifanya katika kukabiliana na haya mabadiliko ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine kuna namna inakuathiri hata wewe mteja wa kawaida? Mradi wa Julius Nyerere ni mradi ambao utakamilika mwaka 2024. Lakini iko miradi ambayo toka mwaka jana tuliitumia kama kipaumbele kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hii hali. Mwaka jana tulitangaza kuanzisha kituo kipya kabisa cha Ubungo namba 3, kituo cha gesi megawati 112. Mwezi Januari tuliingiza megawati 60. Nina furaha kuambia hivi sasa kituo kile kinazalisha megawati 112 ambazo zimeingia kwenye
Kwamba tunazalisha umeme mwingi sana megawati 1600. Kwa taarifa tunatumia 1300 something, 1300 na kitu. Sasa uzalishaji kama ni 600, 1600 na 300 ambazo zipo tukiwa kwenye capacity, kuna wakati tuna sense kwamba hiyo 300 tungeliuza Utapata hela, na kwa sababu hatuiuzi tunatengeneza hasara. Yaani kwenye hesabu zetu tuna hako kahesabu huwa kanakuja kwamba kumbe tukiwa na watu wengi wanataka umeme na hatuwapi, tunatengeneza hasara fulani. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo kaswali nataka wakurugenzi hawa wanijibu, na wakati wananijibu sasa nione ni kwa nini wanakubali kuwa na wateja yaani mali unayo, wateja wapo, lakini unakubali wakae miezi 8 wakati unatengeneza hasara ya watu ambao wangeweza kukusaidia. Na jambo hili linaenda kwamba maybe wangebadili mifumo, na mifumo unayoizungumzia iko ya namna mbili. Sasa hivi wamecentralize wao, wananunua vifaa vyote afu ndio wanapelekea wateja. Lakini kuna wateja hapa wamesema wananunua wao ndio wanapelekewa umeme. Maybe wangefanya hivyo, tukarudi kwenye miaka fulani nyuma, ikawa mita ambazo wamesatisfy zinapatikana dukani, waya ambazo zinapatikana dukani, ili wasipate wateja wengi wanaosubiri vifaa wakati wana uwezo wa kujihudumia. Sasa hivi namna ilivyo, hata aliyelipia anaweza kukaa mwaka kwa sababu mnunuzi hajaleta vifaa. Na kumbe inawezekana hivyo vifaa vile vile ambavyo wao wananunua vikauzwa kwenye maduka ya Waswahili hapa mjini, alafu tukapunguza muda wa kusubiri ili TANESCO wasipate hasara.
Kuiomba TANESCO na shirika letu kwa ujumla kuendelea kujipanga sana ili kuendelea kuwapa huduma mamia ya watu wasio na umeme. Nyie wengi hapa ni mashahidi, maeneo yetu ya mjini hapa hapa katikati au jirani na mji bado tuna changamoto ya miji mingi na maeneo mengi au makazi mengi kutokuwa na umeme. Changamoto hii kwetu kama TANESCO tuichukue kama jambo ambalo ni chanya, tulichukue kama jambo ambalo halitulazi, hatulali au tusilale, kwa sababu bado watu wetu wanataka huduma. Ukienda maeneo yetu ya Katoro, mji mdogo hapa Katoro,